Mheshimiwa, habari yako?
Safi, hali gani?
Salama, Adamu hapa.
Adamu mzima?
Mzima. Mheshimiwa, kuna habari inaenea mtandaoni leo kuhusu wewe na dada yako. Nadhani umesikia.
Naam.
Sasa sisi,
Nimepigiwa simu, sijaangalia wala sijaona nani.
naam, sasa sisi tunaandika habari
Watu wengi wamenipigia simu. Aha.
na tungependa kusikia maoni yako kuhusu hili jambo. Kwanza tusikie maoni yako kuhusu hili jambo, alafu pili tungependa kufahamu uhusiano kati yako wewe na mwandishi wa haya mambo, kwa sababu mara nyingi mambo controversial yamekuwa yanarushwa.
Sasa kwanza hii habari nadhani inamhusu zaidi dadangu, hainihusu sana. Kwa hiyo nadhani yeye ndo mtu mwafaka wa kuongea naye.
Naam,
Na si kama na namba yake, kama hamna mimi nitawapa hiyo.
naam, naam,
Ngoja nieleze tu ninavyolijua jambo lenyewe, kwa sababu naona limewekwa zaidi kisiasa na kiuchochezi.
naam,
Huyu bwana mimi nimemfahamu, huyu anayezungumzwa huyo raia wa kigeni. Nimemfahamu mwaka 2010, nadhani 2010, kabla sijaingia bungeni, au baada ya kuingia bungeni, na nimemfahamu kwa sababu alikuwa na uhusiano na sista wangu, na wakati huo sista wangu alikuwa ananiambia, bwana, mimi kuna bwana mmoja anapenda sana kuonana na wewe, kila siku ananisumbua, anataka nikukutanishe naye.
naam, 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 naam,
Sasa mimi nikawa na sita, nikasema huyu mtu wewe ndio una mahusiano naye, mimi anang'ang'ania kuonana na mimi kila siku ya Mungu nikutana na sista yangu, nao alinipigia simu, basi njoo bwana, naomba sana.
naam,
Basi sasa mimi nikawa na sita, lakini baadaye nadhani kwa mwaka mpya wa 2010 kuingia 2011 kwa nasafiri napita Dubai, ndio naye alikuwepo pale na sista yangu alikuwepo hapo, ndio nikakutana naye kwa mara ya kwanza.
naam, naam,
Basi tukasalimiana, tukajuana, tukabadilishana namba. Sasa mimi nilikuwa busy na nilikuwa sijui ana shida gani, lakini anyway wakaendelea na mahusiano yao na dada yangu.
naam,
Baadaye nikawa simsikii tena sister anamzungumzia wala anamtaja wala siwaoni pamoja. Nikauliza, bwana, vipi, nini kimetokea?
naam,
Akaniambia, yule bwana tumegombana.
naam,
Tumegombana kwa mambo mawili. Kwanza nimegundua, na sister yangu ameniambia, sasa nimegundua kwamba kumbe alikuwa uhusiano wetu anataka mimi nimsaidie kumuunganisha na viongozi.
naam,
Kwa hiyo kila siku amesema nikutanishe na huyu, nikutanishe na yule. Kwa hiyo sister yangu akisema mimi naona uhusiano huu ni kama tu wa kutumiwa, kwa hiyo nikaamua kuachana naye. Lakini pili,
naam,
ikiwemo kukutana na manake alimuomba, ananiambia sister yangu sasa kwamba bwana alimuomba amkutanishe na Chambo. Wakati huo Chambo ni katibu mkuu nadhani wa mambo ya uchukuzi huko.
ya uchukuzi. Naam,
Sasa nadhani alimpa namba tu, akaenda huko akutana naye, hawakufanikiwa mambo yao.
naam. Na ilikuwa ni mwaka gani mheshimiwa?
Sasa jambo lingine ilikuwa ni 2011. Haya mambo yote yanayozungumzwa ni 2011. Huyu bwana mimi sijamtia machoni kwa miaka 5 sasa hivi.
Naam,
Kwa hiyo baadaye wakaniambia tena kwamba wakagombana kuhusu biashara, kwamba wakati wako pamoja waliamua kufanya biashara nadhani ya kuagiza mashine za kutengeneza kahawa kwenye maofisi.
naam,
Wakakubaliana kila mtu aweke dola 50,000. Sasa dadangu yeye ananiambia akawa na shaka na biashara ile, kwa akaona aweke 25 kwanza, alafu baadaye ndo akapata uhamisho kwenda South Africa kikazi, na huyu bwana ndo akawa anaendesha hii biashara.
naam, naam, naam,
Baadaye biashara ikafa.
naam,
Biashara ilivyokufa, sasa huyu bwana akawa bado anadai ile nusu ya mtaji ambayo alipaswa kutoa dada yangu, kwamba bwana, biashara imekufa, lakini nipe hela yangu. Sasa hapo ndo kuna ubishi madaiano ya pesa, na baadaye sasa wakawa wanatumia na message huko za kuchafuana kwenye simu, na baadaye nadhani mwaka huu, mwaka jana mwisho.
mm,
Ndio vipi? Akaniambia bwana, mimi naona usumbufu huyu bwana, afadhali nimpe kiwanja changu auze, niondokane na kadhaa ya message kila siku.
Naam.
Na wakati huo kumbe huyu bwana akimpigia simu anamrekodi, anatengeneza mazungumzo ya namna ya kumrekodi. Unajua kama mtu ameamua kurekodi na kuna kitu anakitafuta, anatengeneza mazungumzo ya namna ya kukurekodi.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo wakawa wanarekodiana humo. Baadaye kama wiki mbili tatu zilizopita, huyu bwana anasema mimi nataka kutoa vitu mtandaoni na mambo kwa hiyo nipewe hela yangu. Sasa mimi nikamwambia
Hizi taarifa za kuweka mambo mtandaoni mheshimiwa, sasa akawa anampa nani? Anampa dadako.
anampa sister kwamba nitawalipua.
Naam.
Sasa mimi nikamwambia bwana, mwache aweke mtandaoni, kwani kuna kosa gani limefanyika?
Naam.
Kama mtu ametengeneza rekodi ameziedit ili ionekane kwamba kuna makosa, basi watu watajua tu, lakini huwezi kukubali kuwa blackmailed, yaani mtu anakutengenezea shinikizo la kipuuzi. Basi kwa hiyo mimi nadhani kwamba mwishowe ndio imekuja kutokea hivyo, na huyu bwana niliposikia, maana ilibidi niulizie sasa yuko wapi, nafanya shughuli gani.
Naam.
Nilichosikia ni kwamba baada hii biashara ilikufa kwa sababu alijiingiza kwenye matumizi ya madawa, akafukuzwa kwenye nyumba anayokaa.
Naam. Naam.
Sasa hivi anakaa hapo Hyatt Hotel, ambapo na kwenyewe amemzuia kutoka kwa sababu ana deni.
Naam.
Kwa hiyo yote hii ni desperation ya kutaka apewe hela ambayo hastahili, ili alipe madeni yake. Kwa hiyo sasa kama anadhani kuchafua watu, kutengeneza uongo kutasaidia, hatuwezi kusaidia. Mimi sihusiki na mambo, sijui mambo ya mahusiano ya mapenzi. Na kuna kipindi huko nyuma, wakati natengeneza website yangu ya Bumbuli, nilimwambia dada yangu anichangie, na akanichangia kidogo.
Naam.
Sasa inaelekea kumbe walipeana hela huko, na mimi nadumbukizwa humo ndani kwa mambo ya kipuuzi.
Naam.
Kwa hiyo
Mheshimiwa, neno lako la jumla kuhusu jambo hili ni lipi hasa?
halina ukweli wote, na kama kuna usahihi wa
Mheshimiwa unakatika kidogo tukusikii.
ngoja nikwambie, haki inatafutwa mahakamani, haitafutwi mtandaoni.
Naam.
Ukiona mtu anapeleka mambo ya kudai haki yake mtandaoni, basi ujue hapo kuna siasa na kuna kuchafuana.
Naam.
Nadhani hicho ndio kikubwa.
Mheshimiwa, swali letu la pili lilikuwa ni mahusiano yako wewe au kufahamiana kwako wewe na blogger ambaye mara nyingi amekuwa na habari controversial kuhusu wewe kwenye mitandao ya kijamii, Mange Kimambi, na dadako. Kwa ujumla mahusiano ninyi watatu au kufahamiana kwenu ninyi watatu kukoje labda?
Mimi nachofahamu ni kwamba alikuwa ni rafiki wa dada yangu, na sasa mimi siingilii urafiki wao, lakini nachofahamu ni baadaye hawakuwa marafiki tena.
Naam. Naam.
Sababu sizijui na wala sina interest ya kuzijua, kwa sababu ni mambo ya wasichana, mambo ya binti.
Naam. Naam.
Lakini baadaye naona kama kuna harakati hivi za makusudi za kujaribu kutafuta ukaribu kwa kuamua kuandamana. Mtu anapoandama utafikiria sijui umempigia mtoto wake, lakini mimi naona ni sehemu ya mambo yetu ya siasa, kwamba kama mtu anadhani anaweza kurudisha urafiki kati yake na mwenzake kwa kumwandama kaka yake ili baadaye wakae kwenye meza, sidhani kama inasaidia.
Naam. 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 Naam.
Sisi tunajua mambo ya mtandaoni yalivyo. Kwa hiyo
Naam.
mimi sihusiki wala sina mamlaka ya kumsaidia mtu wala siwezi kufanya hivyo wala sijafikiria, na mtu mwenyewe tangu mwanzo nilikuwa na mashaka mashaka naye, na watu wakitaka tu waulize habari zake au waende Hyatt pale, kama watamkuta amezuiwa kuondoka, mkuu mfungwa kwa sababu ya madeni mengi ambayo yanadaiwa mjini hapa kutokana na shughuli zake za kitapeli.
Naam. Naam. Naam.
Na, basi mheshimiwa, tunashukuru na tunakutakia weekend njema. Sisi tungeomba tupatie namba ya dadako, alafu pia tutajitahidi kutafuta nafasi ya kufanya mahojiano naye huyu bwana ambaye ametajwa kwenye ile jambo.
Namba yake mimi sina mawasiliano naye. Kwa hiyo labda mwende tu haya tu, kwa sababu muulize na ndio amefungiwa.
Asante sana.